Mama Joyce alitegemea biashara ya kupokea kodi za nyumba kumsitiri wakati wa janga la korona, lakini nyumba zote zilisalia mahame baada ya watu kushindwa kulipa. Alikuwa miongoni mwa wale waliosajiliwa kupokea msaada wa pesa kutoka kwa serikali, lakini hakupata.
Hali yetu ni mbaya sana sababu tunajaa, tuna nini, hata manyumba hii ilipwi, hata ifanywe nini. Serikali ikatuambia itatupatia pesa, hakuna pesa. Ile wazee.
John Karuri alipoteza kazi na alihitaji pesa hizo kwa sababu ana watoto ambao wanamtegemea. Licha ya umri wake, hana uwezo tena wa kutafuta kazi kwani anaugua.
Mimi sina usaidizi yoyote mimi napata kutoka kwa serikali, na mimi nina shida kubwa sana kwa sababu mimi mgonjwa na sina uwezo yoyote.
Mwaka jana Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kwamba alikuwa ametenga shilingi bilioni 10 kwa matumizi ya kusaidia jamii zilizoathiriwa na changamoto za kiuchumi kutokana na janga la korona. Hata hivyo, katika ripoti ya shirika la Human Rights Watch inasema kati ya jamii zilizokumbwa na changamoto mbalimbali kutokana na janga la korona jijini Nairobi, ni familia chache tu zilizonufaika na mpango huo wa msaada wa kifedha.
Tulipata ya kwamba hizi fedha za kusaidia watu wakati wa korona hazikutumika kwa njia nzuri, na tulipata ya kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa wasaidiwe hawakuwahi kupata chochote, na kwa wale ambao walipata ile pesa walisemekana walipata kama 3,000 4,000 hivi, si ile serikali ilikuwa inasema inatumia watu, kwa sababu serikali ilikuwa imesema itatuma 35,000 kwa muda wa miezi 8, lakini watu wengi walipata 3,000, 4,000, na walikuwa wanapata saa zingine pesa inachelewa inakuja baada ya mwezi moja, lakini pesa ilikuwa iingie kila wiki.
Uchunguzi wao ukibaini kuwa mpango huu uliathirika na ukosefu wa uwazi, usaidizi kutolewa kwa kujuana, ukabila na hata mapendeleo.
Kulikuwa na malalamiko kadhaa ya kwamba serikali inasema inasaidia watu, lakini watu hawaelewi pesa inaenda wapi, kwa sababu wale wanahitajika kusaidika hawakuwa wanasaidika. Ndio tukaanza kuchunguza kujua hii pesa inaenda wapi na kama kuna kweli watu wamesaidiwa na kina nani.
Jumla ya watu 136 walihojiwa kati ya mwezi Julai mwaka jana na Februari mwaka huu, wakiwemo maafisa wa serikali na vilevile wakazi wa mitaa mabanda. Emily Wangare, mkazi wa Mathare, anasema wale ambao hawakustahili walipokea.
Kazi yenye tulikuwa nayo ni kuidentify beneficiaries, na tulikuwa tuna identify kulingana na zile household zetu ambazo tumekuwa tukihudumia. First, I'm a community mobilizer na still mimi ni community health volunteer. So kwa zile nyumba tuko familiar nazo na tunajua ni nani anahitaji hii usaidizi.
Shirika la Human Rights Watch sasa inatoa wito kwa serikali ya Kenya kuchunguza suala hilo kwa undani na kuimarisha mipango ya kutekeleza programu kama hizo katika siku zijazo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.